قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu Waislamu, tukiwa tunaendelea na hadhara yetu hii na mnasaba wetu huu wa kujibu tuhma alizoziibua Sheikh Nzi kuhusiana na kusema kwamba maibadhi wanaamini kwamba Ali bin Abi Talib na Uthman bin Affan wamertadi, yani wametoka katika Uislamu na wamekufa akiwa si Waislamu. Nasema tena kwamba hadha buhtanun adhim, huu ni uzushi mkubwa ambao hautamalizikia hapa, lakini kuna hisabun yauma alqiyama wasayusalu an hadha, kuna hesabu inakuja na ataulizwa kuhusiana na swala hili, asije kaona ni hivi hivi tu. Walladhi tawalla kibrahu lahu adhabun adhim, na yule aliyekuwa yuko mbele katika fitna basi ana adhabu kubwa sana. Hiyo aya ilikuwa inahusiana na uzushi aliozuliwa Bibi Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini bila shaka hukumu inantabiki kwa kila ambaye anafanya uovu, basi hesabu yake iko ikiwa hakutubia. Naam, nilinukuu hapa kutoka kwa Ibn Taymiyyah kwamba anasema ahli sunna ni nani, taarifu yake akasema falafudhu ahli sunna yuradu bihi man athbata khilafata alkhulafa thalatha, kila aliyekuwa kathibitisha ukhalifa wa makhalifa watatu, huyo ndiyo ahli sunna. Kwa maana Abu Bakar, Umar wa Uthman, kwa maana ahli sunna hawamtambui au baadhi ya ahli sunna, lakini hapa hakuleta baadhi. Taarifu yake inasema kila anayethibitisha makhalifa watatu ikawa hawamtambui Ali, basi ndio atakuwa ahli sunna. Ukimtambua Ali si ahli sunna wewe. Habari hizi sijazisema mimi kwa ulimi wangu, kalla wa hasha. Yani ikiwa mimi nanukuu tu kwa ulimi, lakini sio nilizozitoa nikasema maneno haya kayasema na kayataja Ibn Taymiyyah katika kitabu chake kinachoitwa Minhaj As-Sunna, juzuu ya pili, ukurasa 221. Naam. Kwa hivyo kama ilikuwa ni busara kuzungumza fitna za masahaba, basi Sheikh Nzi engelikuja na mada hii akasema, jamani sikilizeni, kila ambaye anathibitisha kuanzia leo, kila ambaye anathibitisha kuwa Ali ni khalifa, basi huyo hayumo katika ahli sunna wal jamaa. Lakini haya hakuyasema. Au akasimama hadharani akasema, tizameni jamani, Ibn Taymiyyah anasema maneno haya, kisha akasema huyu ni muongo. Manake Ibn Taymiyyah katika hili ima awe ni mkweli au atakuwa ni muongo. Ikiwa ni mkweli, basi ujue misimamo ya ahli sunna iko hivi, au baadhi ya ahli sunna iko hivi, japo kwamba lafudhi ya Ibn Taymiyyah haionyeshi kwamba baadhi ya ahli sunna, hapa imekuja ta'mim, sawa. Kwa hivyo ndio maana ukaona hikma, ule msingi mkubwa wa ahli sunna walioweka, ambao Shekhe Nzi kaukhalifu akataka kuibua mambo ambayo si vyema kuibuliwa tena, ikisha akaongeza yake akatia chumvi bali moto, akazua kwamba hawa wanasema kartaddi Ali bin Abi Talib, bali yeye na Uthman wamekufa wakiwa si Waislamu. Sasa inakuja mapya haya kwamba kumbe hasa ahli sunna kwa mujibu wa Ibn Taymiyyah hawamtambui Ali bin Abi Talib kuwa ni khalifa. Je, jamani, hilo itakuwa ni zuri kwa Ali bin Abi Talib hakuwa ni khalifa, ambaye huyu anajulikana kwamba alikaa katika ukhalifa kwa muda wa miaka 5 tokea mwaka 35 Hijri mpaka mwaka 40. Kwa hivyo tunaona kwamba hapa pana mazogo makubwa ambayo ilikuwa si vyema kufahamika na watu wa kawaida. Ilikuwa si vyema kufahamika na watu wa kawaida. Ni mambo ambayo yamepitiwa na wakati na watu wanaishi kwa salama. Ikiwa watu wana imani zao, wana misimamo yao na haya iko shwari kabisa, basi ilikuwa si pahala pake kuibua mambo kama haya. Lakini mambo hayajamalizikia hapo tu, mambo yameendelea na kuwa makubwa zaidi na zaidi. Tuchukue kauli nyingine ya misimamo katika fitna zile katika kipindi cha Imamu Ali bin Abi Talib. Katika kipindi kile mambo yalikuwa ni makubwa sana. Waislamu wakapigana tena, kundi hili kuna Waislamu na kundi hili Waislamu, kundi hili kuna masahaba na kundi hili kuna masahaba, kundi hili kuna matabi'in na kundi hili kuna matabi'in. Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Minhaji Sunna anatuambia maneno haya yafuatayo: walam yakun aliyun kadhalik, walam yakun aliyun kadhalik. Ali hakuwa hivyo, Ali hakuwa hivyo, alikuwa namna nyingine kabisa. Alikuwa namna gani? Walam yakun kadhalika aliyun, Ali hakuwa namna hiyo. Alikuwa anataja mwendo wa Abu Bakar na Umar kwamba watu walikuwa wakiwapenda, lakini anasema Ali bin Abi Talib hakuwa hivyo. Ewa Ibn Taymiyyah, tuambie, tuelimishe ili Shekhe Nzi na yeye asikie. Sasa Shekhe Nzi, popote pale ulipo, sikiliza vizuri, uko angani, uko baharini, uko ardhini, umelala, umeamka, sikiliza vizuri hayo. Naam, anasema fa inna kathiran min as-sahaba, hakika ya wengi katika masahaba, watabi'in, na wale matabi'in waliokuja katika zama za masahaba wakaamini, wako ni Waislamu, hawa wanaitwa tabi'in. Kanu yubghidhunahu, walikuwa wanamchukia Ali bin Abi Talib. Basi wanamchukia tu, kalla wa hasha. Ibn Taymiyyah anatuambia katika kitabu chake cha Minhaji Sunna juzuu ya 7 ukurasa 137, wayasubunahu, si hivyo tu, wanamtukana. Wanamtukana nani jamani? Ali bin Abi Talib, sahaba mkubwa huyo ambaye Sheikh Nzi kaona kwamba huyu asiguswe. Basi ni hivyo tu, wakimchukia na kumtukana, kalla wa hasha. Wayuqatilunahu, na wanampiga vita. Sasa Sheikh Nzi, ufahamu hizo tadilisi zako ulizokuwa ukitaka kuzileta ili kuweka pabaya ahli alhaqi wal istiqama alibadhiya, naona sasa madhara yake hayatatugusa mimi na wewe tu, lakini ni kwa Waislamu na Uislamu kwa ujumla, kwa sababu tunapata habari mpya. Habari gani hiyo? Na katupa nani? Katupa muhadhara anayetoa mada hii? Kalla wa hasha. Haya anatupa, anatuelezea Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema kwamba Ali alikuwa watu hawampendi, watu wanamchukia, watu wanamtukana, watu wanampiga vita. Ukisema watu, ukisema neno watu unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini la, Ibn Taymiyyah anasema hayo mambo matatu, hizi sifa tatu, kumchukia Ali, kumtukana Ali, kumpiga vita Ali, vikifanywa na masahaba na matabi'in. Jamani, pana ibadhi hapo? Sasa ikiwa hata maibadhi na wao wameingia katika mkumbo, basi ujue maimamu wao ni masahaba na matabi'in. Sio tumefahamiana? Hata maibadhi ikiwa wamekuwa na msimamo fulani, sio ule aliouzua Shekhe Nzi waliyadhu billahi maa alasafi shadid, ya kusema amekufa wakiwa ni makafir.
Basi tujue kwamba kumbe katika watu wakubwa walimchukia wakiwa ni masahaba na wakiwa matabiin. Kwa hivyo maibadhi ikiwa wana msimamo, basi ni hivyo. Ukisema sisi ahli sunna hatumo, ala hamumo. Kwanza hilo ni suala la uongo na itakuwa ni uzushi mpya. Lakini hata ukisema hamumo, kuna watu wakubwa humo, hata ahli sunna ikiwa hawamo, huku kuna masahaba. Ahli sunna wamo katika masahaba? La, siku hizo ilikuwa hakujawa na masala ya kugawa Waislamu wakagawika katika madhehebu kwa masahaba. Kwa hivyo, je, ahli sunna hawamo katika matabiin? Ukisema hawamo, basi ujue tabiin ni sharafu kubwa mtu kuitwa tabi'i. Kwa 90% inakuwa ni sharafu. Ni wachache waliokuwa wanaitwa ni tabi'i kisha akawa ni mijitu mikorofi, ni wachache kabisa, lakini wengi walikuwa wanahesabika ni watu wema. Kwa hivyo tufahamu vizuri, na tutakuja kutoa mfano mwingine wa kuona misimamo ya baadhi ya maulama wakubwa wa ahli sunna dhidi ya Imamu Ali bin Abi Talib au dhidi ya Uthman bin Affan au dhidi ya Muawiya. Napenda kwa sasa nikomee hapa, lakini insha Allahu taala tutakutana katika halqa nyingine ya inayofuata biidhnillahi taala, ya tatu au ya nne, ili kufafanua zaidi na kumweka mtu anapokuja kusikia fitna hizi aweko pahala pazuri na madhubuti. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.